Sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, si kukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa amjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari ya nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanaye walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni asubuhi. Kichwa cha habari andika hivi: Je, unajua nani aliyekuita? Je, unajua nani aliyekuita? Narudia tena. Je, unajua nani aliyekuita? Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema neno la Mungu tunamaanisha Mungu mwenyewe. Tunaposema neno la Mungu maana yake ni uponyaji kwa ajili ya watu wa Mungu. Tunaposema neno la Mungu ni watu kulifuata kama Mungu anavyoagiza. Huyu mtoto Samueli alikulia mikononi mwa Eli, na alikaa kwa Eli akajifunza mambo mengi sana. Lakini ikafika wakati Mungu anamuita huyu Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana nimekuuliza, je, unajua ni nani aliyekuita? Kuna watu wako makanisani wengi sana hawajui ni nani aliyewaita. Wangekuwa wanajua ni nani aliyewaita, baadhi ya watu wengi hawajui. Wangeyafanya yale Mungu aliyowaitia na akawaelekeza, fanyeni 1, 2, 3. Sasa hivi ukitaka ukosane na watu wanaitwa wameitwa, zungumza habari ya ibada, zungumza habari ya sadaka, zungumza habari ya maombi, utaona watu wanasinyaa. Bwana Yesu atusaidie. Samueli, Mungu akamtokea akamuita. Biblia inasema alikuwa amelala katika hekalu ambamo sanduku la Bwana lilikuwa humo. Mungu akamuita Samueli. Samueli baada ya kuitika akakimbia kwenda kwa nani? Kwa Eli. Anamwambia Eli, baba, wewe umeniita? Eli anamwambia sijakuita, kalale. Akaenda akalala. Mara ya pili tena akaitwa, akakimbia kwenda tena kwa nani? Kwa Eli. Eli anamwambia sijakuita, kalale. Haleluya. Biblia inasema alienda kulala, si ndio? Wakati amelala Mungu alinyamaza. Mungu alinyamaza. Haleluya. Mungu alinyamaza. Hakunyamaza kwa sababu bado alikuwa anamhitaji Eli ili amwambie neno ambalo anatakiwa akalifanye katika nyumba, amwambie Samueli akafanye katika nyumba ya nani? Ya Eli. Kwa sababu yako mambo mengine ambayo unashindwa kuyaona au unashindwa kuyafanya mpaka Mungu atume watu wakwambie. Wakati mzee wa kanisa anafundisha habari ya sadaka, nilijifunza kitu kimoja, kwamba Kaini ile sadaka yake haikupata kibali, akakasirika. Na wakati anakasirika, akukasirika hivi hivi, ndani ya moyo wake alikasirika huku anapanga mauaji. Nikawa nimejifunza kwamba inawezekana hata katika makanisa wapo watu akimwona mtu anatoa sadaka kubwa au anafanya jambo kubwa, ndani ya moyo wake anasema huyu mtu labda anajionyesha, mimi sikupendezwa, ngoja ipo siku mimi nitamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wote walioko makanisani wameokoka. No. Kuna wengine wamekwenda kukaa, kuna wengine wamekwenda tu ni kuangalia mambo ya watu, lakini sio wote walioitwa wala sio wote walio wateule. Mungu akaendelea kumwita, akamuita mara ya ngapi? Huyu akaenda akakimbia tena kwa Eli, Samueli. Lakini alipofika kwa Eli, kwa sababu Eli alipogundua ile mara ya tatu kwamba inawezekana huyu mtoto anaitwa na Mungu lakini yeye hajui, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa hajafunuliwa kwake. Amen. Inawezekana hata wewe uko kanisani neno la Mungu halijafunuliwa kwako, unasikilizaga tu wakihubiri, unaona ni jambo la kawaida, kumbe kuna mambo ambayo utakiwa uyajue. Ndipo Eli akamfundisha kwamba akikuita sema, e Mungu, sema pamoja nami, mtumishi wako nasikia. Kwa hiyo ni vizuri watu waliookoka kusikia. Haleluya. Na ukumbuke kipindi hicho neno la Mungu lilikuwa adimu, na huyu Eli tayari macho yake yalianza kupofuka, na tayari huyu Eli neno la Bwana wala taa ya Bwana haikuzimika ndani yake. Nikikuuliza wewe umeitwa na nani? Nani aliyekuita na akakwambia nini na ukachukua hatua gani? Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wameitwa lakini hajui ameitwa na nani ili afanye nini. Inawezekana umeitwa kanisani, wewe ndiye msaada wa watu, Umeitwa kanisani, wewe ndio wa kuonya watu. Na watu wengi wa Pentecost walio wengi, nisikilize, walio wengi huwa wanashindwa kuonyana. Anaona mtu anatenda kosa, anamuogopa, anamuonea aibu, hawezi kumsaidia. Lakini Mungu alikuwa na makusudi makubwa kumuita mtoto Samueli ili akamwambie Eli mambo ya maisha ya nyumba yake. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wengine umeitwa ili wewe uwe ni mbaraka katika kanisa ya Bwana. Umeitwa wewe ndiye utoe sadaka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Umeitwa wewe ndiye ulijenge kanisa la Bwana. Umeitwa wewe ndiye mtu wa kuwatia watu moyo. Baada ya kuwatengeneza usiwaharibu. Kuna wengine mmeitwa ili utengeneze ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nakumbuka hata mzee wa kanisa kata naongea habari ya Ibrahim alipoambiwa kumchukua Isaka ili ampeleke kule. Mungu akumuita, alimjaribu. Biblia inasema Mungu akamjaribu nani? Ibrahim. Sasa wewe saa nyingine unajaribiwa katika jambo dogo ulifanye. Mungu anakuambia fanya 1 2 3, ufanye. Amekuita ili ufanye nini? Wangapi wanajua ni nani aliyekuita? Unajua kabisa. Nitakuuliza swali. Wangapi tunajua aliyetuita? Amen. Na kama unajua aliyekuita, je, umefanya kama aliyekuita alivyokuagiza? Maana aliyekuita akikuita lazima akuagize ufanye kama anavyotaka yeye. Umesikia hapa neno linasema Mungu alikuwa anataka huyu Samueli, Mungu aweke maneno yake ndani ya Samueli, Samueli akamwambie Eli. Maana Mungu kuna kipindi alimwambia Eli aonye watoto wake, au watoto hawakusikia, wala Eli hakwenda kuwaonya. Watumishi wa Mungu wanaambiwa walionye kanisa. Sikiliza. Hivi leo mchanganyiko huu tunaouona ni kwa sababu watu wamejizulia mambo yao. Kanisa la Bwana Mungu anataka liongoze kama anavyotaka yeye. Watu wanapokaa kanisani walisikie neno la Mungu, kama ni la kuwaonya, kama ni la kuwakaripia, kama ni la kuwajenga, kama ni la kuwabadilisha. Watu hawa wabadilike, sio kama wanavyohitaji wao. Kuna watu wengine wanaonywa na neno la Mungu hawataki kusikia. Niliwahi kuona sehemu mtu mmoja akaonywa na mchungaji wake akahama kanisa. Kuhama kanisa sio tatizo, nawaambiaga siku zote. Hujamuhama shetani wala hujamkimbia Mungu. Utakapotangulia kwenda kule utamkuta shetani alishakuandalia. Mwingine anakimbia kwa ajili ya michango kanisani. Hapa michango imezidi, anakimbia. Anaenda kule, siku ile anaingia kanisani anakutana na mchango wa laki ambao kanisani kwake hajawahi kuuchanga. Haleluya. Anaanza kusema ngoja nirudi, anatengeneza njia ya kurudi sasa. Unajua nilikwenda kuwasalimia ndugu kule, nimejifunza mengi. Hapa kuna Mungu. Kama kuna Mungu kilichokutoa ni nini? Mimi wao nawaita wauni. Hao ni wauni. Unatudanganya. Nilikwenda huko, nimezunguka, nimeona kule kwa kweli hapa kuna Mungu. Kama Mungu alikuwepo uliondoka kuenda wapi? Mbona kukaa kwa Mungu huyo ambaye alikuwepo, ambaye niko? Kuna watu wameokoka, Bwana Yesu atusaidie. Wamo makanisani lakini hawajui nyito zao. Unaweza ukakaa na shilingi milioni 1 mfukoni ukashindwa kuifanyia kazi ya Mungu, Mungu akaleta kitu kingine tofauti na ile kazi uliyotakiwa kuifanya. Na ndio maana nikasema makanisa mengi utakuta wakina mama wengi wana midomo midomo. Midomo midomo.
ambayo sio kazi ya Mungu. Watu walioitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, midomo huwa wanaweka pembeni, wanaifanya kazi ya Mungu kama walivyoitwa. Wala hawana uchonganishi wa aina yoyote, wala hawataki watu wageukiwe wao, wala hawataki wafanyeje. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana katika maisha yako, na koti siku ile ya Ijumaa, katika maisha yako kuna watu wamepewa pesa nyingi, hawataki kuitumia hiyo pesa. Hiyo pesa lazima itaenda kwa njia usiyojua wewe. Umepewa pesa yako, Mungu amekupa malimbuko sijui nini, Mungu amekuita ili wewe utoe shukrani. Natoa mfano mmoja. Ukiuliza mwaka huu aliotoa shukrani kwa Mungu ni wachache. Hata shukrani niliyotoa, nilikuwa naangalia saa nyingine kwenye bahasha unakuta shilingi 500, eti anamshukuru Mungu kwa 500. Wakati unapokwenda buchani hakuna nyama ya shilingi 500. Lazima tuangalie. Na watu wengi wamedumaa kwa sababu kusikia wachungaji siku hizi wanahubiri habari ya hela. Unataka wahubiri kitu gani ambacho wewe umewaandalia ujumbe? Kama pesa zinatakiwa ndani ya kanisa, lazima wafundishwe habari ya pesa. Kama yanatakiwa maombi, watu watafundishwa maombi. Kama watu wanatakiwa wamnyenyekee Bwana, watafundishwa kumnyenyekea Bwana. Lazima ujiulize, toka umeitwa na Bwana, umefanya kitu gani kwa Mungu wako? Watu wanapata pesa, wanakaa nazo mfukoni, wanazira, zikiisha wanaanza kusingizia. Unajua shetani amenijaribu. Shetani anakujaribu vipi wewe? Umejijaribu wewe mwenyewe kwa tamaa zako. Na ndio maana Bwana anasema sitakuwa mponya wa watu hawa, kwa sababu nyumbani kwangu hakuna mavazi wala chakula. Siku zote huwa nawaambia, ukitoa kuku au kaleta bata au katoa mbuzi, ngoja nipeleke kanisani. Unapoleta kanisani, yuko anayetakiwa kutumia. Utakuta mchungaji Ruta amechinja yule kuku, manyoya ametupa jalalani, amechukua nyama inayostahili kuliwa na ila, akimaliza na kuombea ile sadaka yako uliyoitoa, matendo ya sadaka yako ndio yanakwenda wapi? Hakuna Mungu anayekula kuku kule, tunakula sisi. Bwana Yesu atusaidie. Ukileta mbuzi wako na kula, lakini tukumbuke pia mhubiri wa siku ile aliweka angalizo, tusilete vitu vilivyo vidhaifu. Leta vitu vilivyokomaa, vitu ambavyo Mungu hata akikipokea anajua amepokea kitu safi. Hawa manabii unaowasikia wanahubiri kila wakati hawa, wao huwa hawasemi tutoe sadaka, leta hela, kuna maombi ya 500,000, na nyie mnapeleka hawa hawa, msiwe wanafiki, mnapeleka. Mnafanya nini? Mnapeleka aidha kwa M-Pesa, aidha kwenye benki, aidha kwenye nini. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Jana nilikuwa nasikia mtu mmoja alikwenda akaombewa kanisa moja huko Dar es Salaam. Yule alipoombewa alikuwa anaombewa uchumi wake uwe safi. Mungu akambariki, uchumi wake ukawa safi. Na yeye baada ya kuwa uchumi wake umekuwa safi, ndipo alipolipa mgongo kanisa, akamwaga na mchungaji wake. Mchungaji, naona nimehama makazi, imerudi Gongo la Mboto. Hajahama makazi kwa sababu amehamishwa, amehama kwa sababu tayari amefanikiwa. Na katika kufanikiwa hataki kurudisha shukurani kwa nani? Kwa Mungu. Akawa ameenda, amekwenda kule, amekaa miaka 3. Mwaka wa 4 ikaingia tununtu, ikala kila kitu, akafilisika. Sasa jana anajitokeza kanisani, nimekuja jamani. Mchungaji akamwambia, nakufahamu wewe ulikuwa hapa tulipokuombea baraka ukazipata, ukurudisha baraka hizo na shukurani kwa Bwana. Leo umefilisika, najua ulishafilisika na kufahamu huko uliko Gongo la Mboto unauza viazi. Na alikuwa na makontena ya nguo. Bwana Yesu atusaidie. Huyu angejua kwa nini ameitwa, wala asingekimbia. Haleluya. Sisi tunabarikiwa na Mungu. Kazi yetu ni kuwahubiri nyinyi ili mpate kubarikiwa. Na ukishabarikiwa unasubiri kwenda wapi? Mbinguni, huku ukijitakasa, ukiyafanya matendo yako kuwa mazuri. Yule mama, naomba apostolo, wale kule wanaoitaga baba, baba, baba nikakuona, baba, baba nikakuona.
Alafu jamaa linamtabiria, nilikuona wewe umefilisika na utafilisika zaidi mpaka kucha zitafilisika. Si nilikuombea mimi hapa alafu kakimbia. Hey, sasa nilipokuombea ulikimbia kufanya. Sasa mimi huyu uliorudi kwangu nataka ufilisike mpaka nywele ziwe zinanyonyoka kichwani. Watakao kutazama wakushangae, watakao nakuuliza kwa nini nywele haziko kichwani, utasema nilifilisika. Au naomba mtume, mtume unisamee mtume. Siwezi nikakusamee mimi, Mungu ndiye alitakiwa kusamee wewe kwa sababu ulikosea. Saa nyingi watu wanapokuwa wamebarikiwa, wamefanikiwa, zile nyito zao wanasahau. Wanaenda unakula pesa kule unafikiri haitaisha, itaisha. Ikiisha ndio nakumbuka kurudi kanisani. Rudi ukiwa na pesa yako, rudi ukiwa na baraka zako, ili Mungu aendelee kukutumia kwa hiyo pesa. Kuna watu wote sio kwamba wanafanana kanisani. Mimi saa zote huwa nasema, kwa nini sisi tuliokoka tumepewa maarifa? Mungu ametupa maarifa ili tulifanye vitu vyetu vyote na mambo ya kushangaza ulimwengu kuliko wale watu ambao hawajaokoka. Kama ni vitu tuwe navyo. Uwezo ukasimama hapa barabarani sema naomba Mungu hela zishuke mpaka ufanye kazi. Ndio agizo lake. Ukifanya kazi Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Akishaibariki kazi ya mikono yako tayari unapata baraka. Ukipata baraka, hizo baraka utazitumia na familia yako pamoja na kumkumbuka Mungu. Biblia imetuagiza utakapokuwa umekula ukashiba, moyo wako usije ukainuka ukasema hii mali nimeipata kwa akili zangu, kwa ujuzi wangu. Kumbuka yuko Mungu aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo neema ya Bwana tunaziacha, tunashindwa kuelewa nani aliyetuita. Samueli alipoitwa Mungu akamuelekeza. Nataka leo Mungu akuelekeze unatakiwa ufanye nini. Mungu akuelekeze unatakiwa ufanye nini katika kazi yake. Haleluya. Nani aliwahi kutoa sadaka ikakuuma? Uliwahi kutoa sadaka ikakuuma? Ukasikia inauma? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu mmoja wakati injili inahubiriwa, si watu wanachemka, maji yanatibuliwa, watu wanachemka. Akasema, Mungu wangu napenda unionyeshe kitu cha kwenda kumpa mtumishi wa Mungu. Walikuwa wanafanya changizo pale. Mungu akamwambiaje? Mimi siwezi kukuonyesha kitu cha kufanya. Unavyo vitu vingi, chagua kimoja upeleke. Usinipe kazi mimi tena nianze kukuchaguliwa wakati viko kwenye uwezo wako we mwenyewe. Yule mtu akainama, akamuita mke wake, akamwambia, Mungu amesema nami nitoe sadaka kubwa kwa mtumishi wa Mungu. Mwanamke akamuuliza, sadaka ipi? Mungu kaniambia tuna vitu hapa. Mwanamke akamwambiaje? Sasa wewe unasemaje baba tutoe nini? Na kuuliza wewe unasema tufanyeje? Wakasema hapana. Yule mama akasema hebu tuite na watoto. Wakaita na watoto. Mwingine siku alikuwa amehudhuria ibada ni mlabangi. Wakaambia sasa Mungu ametuambia tumpe sadaka. Sadaka ipi? Lile lilabangi likasemaje? Si mna magari mengi hayo? Si upeleke gari moja? Haya magari yote ya nini? Mengine yaishaoza uyaendeshe. Chukua gari moja tupeleke. Hilo lilabangi, wengine wamenyamaza tu wanaogopa. Nilisema sio kwamba watoto wenu wanakuja kanisani kwa sababu wameokoka. Wanaogopa umefunga milango, wakae wapi? Wakae nje mpaka wakusubiri utoke kanisani. Inabidi wakufuate ulikoenda. Bwana Yesu atusaidie. Lile jamaa likawaonyesha sadaka ya kutoa. Huyu mtu akaliuliza baba yake, kweli umesema kutoka ndani? Baba, nasema kutoka ndani. Hilo gari linalopigwa vumbi hapo tulipeleke. Sasa wakajitenga mama na baba, eti unaonaje hii sadaka ndivyo Mungu alivyosema? Mwanamke akamwambia, Mungu alisema atainua hata mawe yatapiga kelele. Huyu ameinuliwa ni jiwe kupiga kelele, tupeleke.
Sasa baada ya kupeleka sadaka wanasema semaje ili utoe sadaka? Sisi tumeona familia ya Mjungu. Mjungu kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili kile cha huko, watu wa huko ni mzungu, Mjungu. Familia ya Mjungu, tunatoa gari liko hapo nyumbani aina ya Land Cruiser, tuchangie. Kweli likafatwa, wakachukua gari wakaweka mafuta mle, ikaletwa kanisani. Kama hapa walipoifikisha kanisani, wakati wanaitoa mwanamke akaanza kulia, oh, Bwana umetuona. Bwana amekuona unalia. Sio kwamba Bwana alimuona, ile sadaka ilifanya nini? Ilimuuma ndani, akaona atumie njia ya kusema Bwana ametuona, lakini huko anaomboleza. Wakaitoa. Walipomaliza kuitoa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, ndiyo maana nakwambia, je, unajua ni nani aliyekuita? Wakaanza tena wao kuipangia mipango. Kuna watu wengi pastor ndani ya makanisa anatoa sadaka alafu anaifanyia mpango. Nimekuletea hii shilingi 20,000 ukanunue kiatu. Sio lazima ninunue kiatu, mimi kama hakuna unga nanunua unga. Wewe ukishatoa sadaka umemaliza. Bwana Yesu atusaidie. Makanisa ya Kipentekosti ni tofauti na makanisa ya haya ma Anglikana, ma Roman Catholic. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ameelekeza unafanyaje? Bwana ameelekeza unafanyaje? Wewe alipomaliza sasa wakaipangia hiyo gari iuzwe, ipigwe mnada wiki inayokuja. Sio kazi yako tena ipigwe mnada. Anaweza kuamua yeye aliyepewa kuiendesha au kuiuza yeye mwenyewe pasipo mnada. Bwana Yesu asifiwe. Miaka nyuma ile ya ujima nakumbukaga ilikuwa ni mwaka 2004 na 5. Tukasema tutakuwa na mkutano, nisikilize. Tutafanya mkutano mahali hapa. Kweli tukawa tumeuandaa, tukachanga pesa, tukachanga chakula, tukachanga. Ilipofika muda yule mhubiri akasema sitafika. Watu wamo kanisani, sio kwamba wote wameokoka. Wapo wengine ambao wamedandia kwingineko. Nikawatangazia, jamani, mkutano umeahirishwa na mhubiri anaondoka, wanaenda Israeli na kina Katunzi. Akasema, nikasikia watu baada ya wiki moja mbili, si wao wanadodosa, kuna watafiti. Mchungaji amepiga dili, amefanya dili na yule jamaa, ile vile vitu afanye nini? Avitumie. Sasa nikivitumia kuna kosa? Kuna kosa? Haleluya. Ile labda ndiyo Mungu alikuwa ameiandaa mchangaji ili Mungu apitishie pale na mimi nivitumie. Nilipogundua hawa watu wamesema nataka kuvitumia, Bwana Yesu asifiwe, nikawauliza, jamani, kuna vitu vilichangwa vimebaki hapa, tuvifanyie nini? Watu wanapiga kura ili Baraba asulubiwe, eti au Yesu, kwamba Baraba afunguliwe, Yesu. Wakanisurubu kweli, wakasema tufanye kasherehe katafirija. Unajua kwa nini unasema katafirija? Kuna watu wengine ukisikia mchango labda wa kumshukuru Mungu ili tule wote, anajua akitoa na yeye atakula. Sio utoe huku kidhani utakula, toa kama hata usipokula. Bwana Yesu atusaidie. Unaona, wakanisurubu wakasema tufanye katafirija. Tutakafanyaje? Tukusanyike kanisani, tupike, tule kwa pamoja. Nikawaambia hivi, wazee wa kanisa waliopo kipindi hichi, mlisubiri sadaka ya mkutano itolewe ndio tufanyie tafirija. Haifanywi tafirija sasa. Sasa tunafanyaje? Au tuvigawane? Unakula sadaka isiyo kuhusu wewe, unavigawanaje? Jina la Bwana libarikiwe. Akasimama mtu mmoja akasema, unajua tumeshachanganyikiwa. Hivi vitu tunabeba tunapeleka kwa mchungaji. Kama ni kuni zitafanya kazi kwa mchungaji, kama ni kondoo zitafanya hivi. Haleluya.
Tukapata nafasi ya watu kufunguliwa. Si mnakumbuka? Waliokuwepo wanakumbuka. Na kuna vipindi vya nyuma unakuta saa nyingine makanisani wachungaji wao hawawapi kipaumbele, anaonekana kama mtu asiyefaa. Nakwambia wewe, hata kama uko nako Chungwa, iwe Bukoba, iwe Shinyanga, kumbuka kipaumbele cha kwanza ni mchungaji wako. Mwenyekiti, nafikiri uliwahi kuwa mwenyekiti wa harusi. Mnakumbukaga harusi mlikuwa mnafanya nyuma huko? Mimi huwa nawaambia mimi ni jembe. Sio jembe la kulimia, jembe la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Nikaona watu wako kanisani wanatengeneza harusi kanisani, alafu wanatengeneza keki, wanamuima mchungaji wao, wanakwenda kumpa mwenyekiti wa sherehe mpagani. Si niliwaambia kwamba mnakosea? Mchungaji amefanikisha mambo yote mpaka harusi imetangazwa na kila kitu. Leo mnajipendekeza kutengeneza keki mpe mwenyekiti, mchungaji mnamwacha hivyo hivyo. Kuanzia leo mwa mnatengeneza keki ya nani? Ikaenea kote. Bwana Yesu atusaidie. Ikaenea kwa sababu nilijua wito wangu ni nini. Kuna kipindi fulani tena mlikuwa watu wanafungisha ndoa, wanaweka vitoto vidogo, ka bwana harusi kadogo na kabibi harusi kadogo. Nilipiga marufuku mpaka sasa hivi sionage wanafanya huko. Safari huanzisha safari. Nikawaambia hakuna vitu vya namna hiyo. Eti bibi mdogo harusi na bwana mdogo harusi walishane keki, kitoto kiko hivi wanalishana keki. Kesha akimwambia huyu ni mke wangu, utamzuia? Bwana Yesu atusaidie. Mnatengeneza vitu ambavyo hamwezi kuvizima, iko bara. Ni sawa sawa na sasa niliwaambia hivi, Bwana Yesu atusaidie. Unapomfundisha mtoto wako mdogo kuanza kumvalisha suruali mwa kabinti kadogo, tayari unapanda mbegu na injili kwa ajili ya yule mtoto. Heri kumwambia wewe uwezi, wewe ni binti, uwezi kuvaa suruali. Kwani hawavai walokole, hawavai suruali? Eti wanasingizia mbu. Kwani mbu anatembea kanisani? Utawakuta kwenye maharusi huko, kwenye misiba, wote wana visuruali humu. Eti wakiulizwa mbu. Huo sio wito wako. Bwana Yesu atusaidie. Wamevaa visuruali huko. Na nikwambie, siku ikitokea ghafla umetoka nje ya mkoa wa Mwanza ukaenda si Tabora, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Mara kwenye sherehe, ikifunuliwa ikaletwa hapa kwenye skrini kanisani, hebu muangalie mtu wenu hapa mnayeabudu naye, watu watakushangaa, watasema ni huyu au ni mwingine. Wanakuangalia vitu ulivyovivaa kule. Wewe usiwaone watu wamenyamaza kimya hapa. Mna nguo ambazo umeziweka nyumbani kwa ajili ya kutembelea huko nje. Lakini watumishi wa Mungu lazima wakemee. Watumishi wa Mungu lazima waelekeze. Watu wanapenda mambo ambayo ni ya shetani. Niliwaambia sasa hivi ukifuatilia shetani, yani dunia inaingia sana kanisani na kanisa linatoka nje. Bwana Yesu atusaidie. Usipokuwa makini ukamuomba Mungu akakusaidia, ukamwambia Mungu wito wako amekuitia nini, mwambie Mungu, mimi ni binti niko kanisani, kazi yangu ni nini? Mimi ni mama niko kanisani, kazi yangu ni nini? Pesa yangu naipata, niifanyie kazi ipi? Shida ya watu wanapata pesa hamwambii Mungu. Hata sadaka hizi watu wanazotoa makanisani hawamuulizi Mungu. Ukimuuliza Mungu atakuonyesha kitu cha kwenda kufanya kanisani kwako. Atakwambia baada ya kubeba kitu fulani, beba kitu fulani. Hivi ni kwa nini tunasuasua katika michango? Tunasuasua kwa sababu hatujajiweka tayari na maandalizi kwa ajili ya michango tuliyoiahidi, kwa ajili ya nadhiri tulizoziweka. Tunafikiri tumemwekea mchungaji, tumewekea kanisa, kumbe umemwekea Mungu. Mungu huyu anayetakiwa kukubariki, anapoangalia unakwenda kumuomba, unaomba hewa, kwa sababu hawezi kujibu maombi yako, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Za Mungu. Wito wako ni nini? Eli alipogundua akamwambia Mungu, sema nami mtumishi wako nasikia. Mungu aseme na wewe ili usikie. Haleluya. Wamama wengine wamekuwa ni wa Jumapili. Katikati hapa hamna, hawezi kuona. Jumapili tu.
Yeye ni wa Jumapili tu, siku zingine anaswampa huko, anaenda huko, lakini yeye ni wa Jumapili tu. Na Mungu amekwambia wewe wito wako ni nani? Umeitiwa kitu gani? Haleluya. Kila siku anawaambia kwamba maisha ya mtu upangwa na nani? Nuhu alipoambiwa kujenga nini? Safina, akusubiri mvua ije ndiye ajenge safina. Alipoambiwa jenga safina, akaenda kuchukua mti ule wa mvinje, akaanza kutengeneza mambo yote, akaanza akusubiri mvua ije. Watu wa Mungu wanaposema toa, sifanya ubarikiwe, usisubiri ubarikiwe ndio ufanye. Unatoa ndio unakwenda kubarikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana anahitaji akufungue katika mambo mengi. Haleluya. Mimi wakati niko kule hospitali, Bwana Yesu asifiwe, nikawa naona watu wanakuja kunitazama, wanakuja wengi. Nikawa najiuliza hawa watu nini? Wale ambao mlikuwa mnakuta saa nyingine tunacheka, tunaongea, lakini wakati niko serious nilikuwa sina nafasi ya kucheka. Unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, mtumikie kama hutamtumikia tena. Unapata nafasi ya kutoa, usidamje damje. Ibrahimu alionyeshwa kondoo kule kwa sababu gani? Tayari ndani ya moyo wake Mungu aliangalia huyu mtu amedhamiria kwenda kumtoa mtoto wake pasipo unafiki. Tunakaa katika neema ya Bwana. Haleluya. Ukiuliza watu hawanyoshi saa nyingine mikono. Ukiuliza wangapi mmemaliza nadhiri zenu, wote wanaweza kanyosha mikono hata wasiomaliza. Ukiwauliza wangapi wanatoa zaka, wote watanyosha mikono. Saa nyingine katika wito wako umekwamishwa na zaka. Saa nyingine katika wito wako umekwamishwa na shukrani. Saa nyingine kuna watu Mungu anakupa kazi uifanye, lakini kwa watu unaonekana unaifanya, lakini ndani ya moyo wako haimo. Unasema hawa watu mimi Bwana hamna, mimi wamenifanya hivi 1 2 3. Angalia maisha uliyokuwa nayo, angalia jinsi ulivyokuwa unateseka, angalia jinsi ambavyo Mungu anakupitisha kila hatua, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu unavuka. Bado unasahau kwamba yuko Mungu anayehitaji umtumikie. Haleluya. Na Biblia inasema Mungu akamwambia Eli, kuna jambo litakuja kwako. Ili Eli alipate lile jambo, alitumiwa Samueli. Tena akamwambie watakapolisikia watu masikio yao yatafanya nini? Yatawashwa washwa. Kuna mambo mengine ukiyasikia ndani ya moyo wako, masikio yako yanawasha. Usimpe adui nafasi akujaribu katika mambo yako, ajaribu familia yako, ajaribu biashara zako, ajaribu mapato yako. Bwana Yesu atusaidie. Niliwaambia siku moja nilikuwa nafundisha hapa, nikasema ukikuta mtu ametenda dhambi alafu akasema nimetenda dhambi, naomba rehema kwa Bwana, mtu huyo muangalie sana. Wengi wanatubu lakini hawaachi. Anatubu siku moja baada ya kusikia mwamsho, siku ya pili hana habari nayo. Ni kutoka ndani. Haleluya. Nikasema unapopata mshahara wako, jambo la kwanza ni kumkumbusha Mungu, nimepata huu mshahara, je, ni halali ninavyofanya hivi? Si Mungu atakuonyesha, Bwana Malagila hapa sio halali, hapa unafanya hivi, hapa unaiba, hapa unafanya kamari. Kuna watu wanapata mishahara wanaichezea kamari. Nini maana ya kamari? Hawampi Mungu kilicho chake. Unacheza kamari, pata pesa yako unacheza kamari. Sasa hivi watu wamerudi kwenye kubeti, betting. Beti kwa Yesu tu. Beti kwa Yesu, faida iko kwa Yesu. Faida haiko kwenye betting, wala faida haipo kwenye kucheza kamari. Ukitaka Mungu akubariki, fanya biashara na Mungu. Maisha yako yote utaona Mungu anakuinua, kwa sababu atakupa hata afya ya kwenda kufanya kazi. Umeitwa ili ufanye nini? Unajua aliyekuita? Kama unajua aliyekuita, lazima utamfanyia kazi yule aliyekuita.
Utafanya alivyokuagiza. Amen. Sijui, sielewi. Tunapokwenda kupata mishahara huwa tunapanga kwenye dirisha, foleni kwenye dirisha. Si unaweza kaenda benki au kaenda kwenye aina ya pale unapopatia pesa au halmashauri ukakuta pale ukapata pesa yako. Lakini kitu cha kwanza unapoipata pesa unaihesabu, unamwambia Mungu, hii ni mali yako, sitaigusa. Watu wengi, unajua, Bwana Yesu asifiwe, wewe ni shahidi. Toka umekula zaka Mungu amekupiga. Anaweka akiba, anakusanya akiba ili aje akuadhibu. Kosa hili unaadhibiwa miaka uliofanya yote. Lazima ujifunze kwa nini unafanya hivyo. Lazima ujifunze kwa nini wewe unapoambiwa kufanya jambo ufanye. Haleluya. Unapata pesa yako unampa Mungu mgongo. Unapata maisha yako unampa Mungu mgongo. Leo watu wengi wanalia mvua. Bwana Yesu atusaidie. Huko vijijini watu wengi wanalia mvua. Walikuwa wanalia mvua kwa sababu hawajui ni kwa nini mvua hazipo. Baada ya Mungu kuwapa mvua wakapata mavuno, walifanya nini? Walikula, wakaiba, wakafanya hivyo. Leo wanamlilia Mungu awape mvua. Mungu hawezi kuleta mvua wakati watu wameiba. Na we ni mojawapo, inawezekana uliiba, ukapata mchele wako, ukapata sijui nini yako, ukaficha. Ulipoficha, Mungu hawezi kukutendea jambo lolote. Haleluya. Wangapi mwaka huu wameleta malimbuko? Ulileta malimbuko ya mazao yako kabla ujala. Mungu akubariki. Hata huyu mama alileta, niliona amebeba kagunia hivi. Bwana Yesu atusaidie. Wewe umefanya nini na ulipata? Ulifanya nini? Umekula, umeshiba, umenyang'anya mpaka cha Mungu umenyang'anya, na bado unasema nimeokoka. Umeokoka kwa lipi lile ambalo wewe umemuibia Mungu? Umefanya sio ya kwako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Nilisema kama una mifugo yako, kwa mfano mimi kawaida yangu nikifikisha suti 10, moja naitoa. Viatu pea 10, moja natoa. Sasa hivi pasa kuna mtindo hivi. Mtu anasema mimi natoa sadaka mahali popote. Hakuna. Huwezi ukatoa sadaka mahali popote. Mwingine anakuta walemavu na vichaa, chukueni sadaka yangu, nilitakiwa nitoe Jumapili. Hao sio madhabahu hiyo, hao ni wahitaji. Lazima mvielewe vitu hivi. Madhabahu yako ukitoka nje, nilisema hata siku ile, unatoka nje, kwa mfano unatoka hapa unakwenda kusali Shinyanga, for example, Irunde umetoka hapa kwenda kusali Shinyanga. Ukifika Shinyanga ndio unajikunja sasa 20,000, wakati unapoabudu unatoaga shilingi 500, 1000. Nani akuone? Kwa sababu pale ambapo Bwana amepachagua alikalisha jina lake, ufanyi hayo, ni kujipendekeza kule. Haleluya. Wale ambao unawapa sokoni unakuta wale ombaomba, sio madhabahu pale, ni wahitaji kama wahitaji wengine. Sadaka yako inapokwenda madhabahuni ndiko Bwana anakokubarikia. Kwani sisi hatutoi kwa hao wakoma? Si tunatoa? Unakuta, lakini huwezi kuambia sadaka ya Jumapili nimekupa, chukua. Mimi zaka yangu nampelekea huyu mlemavu. Hapana. Hapana. Sadaka yako unaitoa kwa Mungu wako mahali unapomwabudu Mungu wako. Wala usihesabu. Haleluya. Nilikwambia ukizishika noti, mnazifahamu noti mpya zinanukaga. Ile harufu mlishawahi kuifuatilia. Usipoifuatilia vizuri inaweza ikakuletea na wizi. Fuatilia tu ione. Unazihesabu nyekundu zinanukia, huwa zina kaharufu fulani. Mliwahi kuona eh? Kale kaharufu usipofanya vizuri unahesabu unasema, yani hii mimi nipeleke nikatoe zaka? Hapana, ngoja niibe. Umeniga maisha yako, umeniga familia yako, umeniga nyumba yako. Wewe unafikiri umemfanyia nani? Haleluya. Ngoja nikwambie, wangapi wameolewa hapa? Wangapi wameolewa? Msinidanganye. Kama umeolewa nikuulize. Hivi mme wako siku moja anakuja na kitambaa cha gauni, Anafika pale sema, Mama Ivory, ubarikiwe na wewe. Huwa mnashukuru. Utaanza, niliona kwenye ndoto. Hii ndio Bwana alionionyesha hii. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu aliyekuletea nguo hiyo sio Mungu. Kaleta mtu. Takiwa mshukuru huyo. Asante mume wangu kwa kunijali. Umeniletea kitambaa kizuri mno. Saa nyingine mwingine anakishika kitambaa gani hichi? Hao wanaume nao wangekuwa natuuliza twende kununua si wenyewe. Mbona wewe hujanunua kwa hela zako? Wangapi hapa aliwahi kumnunulia mume wake nguo? Hey, unapokea wewe tu. Mnunulie hata kashati. Ila kuna wanaume wengine akinunuliwa nguo na mke wake anasema unadharau wewe. Wewe sio mtu akununulia nguo, kubali akununulie nguo tu. Bwana atusaidie sana. Sio dharau, huo ni upendo ulioko ndani. Halo. Wanasema mimi hamna. Na niliwaambia wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Kama umtunzi mke wako kwa kumnunulia nguo, hujui wito wako. Mnunulie na yeye apendeze. Hakuna mwanamke mwenye sura mbaya. Wewe mtafutie mafuta umpe, achane nywele vizuri, avae vizuri, utaona. Bwana Yesu atusaidie. Hawa wanakonda kwa sababu maisha yao ni magumu. Kila siku kauka ni kuvaa hiyo hiyo, Januari mpaka Aprili hiyo hiyo. Abadilisha hata ka kitenge, abadilisha hata ka blouse, we upo tu. Na nguo vitenge si vipo mpaka vya 10,000. 10. Mnakosana kwa sababu ya mambo ambayo hujaelewa wewe ni nani. Bwana Yesu atusaidie. Na uelewe wanaume wanapotoa pesa kufanya shopping za watoto, watoto wao wajui kwamba baba ndiye amenunua. Niwaambie kwa jina la Yesu, mume wako akikupa pesa kanunulie watoto nguo, waambie watoto baba yenu amewapa hela hii ninunue nguo. So wanangu, twende mnadani kanunulie nguo, umeitoa hela wewe. Na ndio maana saa nyingine watoto wanasema ni mama, ni mama, wamemsahau baba. Waambie kabisa baba yenu amewapa hela hii hapa, mkanunue nguo. Utaona neema ya Bwana inashuka kwako. Haleluya. Na kuna wanaume wengine na wachapa hapo kwa ajili ya wito. Nani aliyekuita? Wanaume wengine mpaka mwanamke apige kelele, leo dagaa tu, hii wiki nzima dagaa tu, tusibadilisha hata zile furu. Toka kazini njoo na nyama, njoo na samaki, ili Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna mtu mmoja nilimwona mke wake amejifungua, sio hapa, akawa anakula viazi Ulaya na machi maboyo, yale mafuru yale ya kinakale yale, mpaka mwanamke, jamani, furu wataniua hawa. Mwanaume yote amekazana, wamesema furu ndio anaoteremsha maziwa, ameangukia hapo. Leta nyama hali, hata nyama inashusha maziwa, hata samaki anashusha maziwa, sio kumkanda kanda tu abaki anashangilia. Nilifikiri wa mama watapiga vigeregere, lakini wao hivyo hivyo na watetea, lakini hawatetereki hao. Peleka pale. Saa nyingine huyo mwanamke anakuombea kiasi ambacho wewe hujui. Haleluya. Saa nyingine wamama ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Hata kanisani ukiangalia makanisa yetu walio wengi ni wanawake. Unajua, ulishagundua siri, mimi nimeigundua. Anapotangulia kuokoka mwanamke, mwanaume ni ngumu kwenda kanisani anaposali mke wake. Unajua nini ni shida? Wanasema kwa Kiswahili cha sasa hivi, umemfuatile mke wako okudutire kuja ku kanisa lyabo lyabalokoke olimbole, kwamba mume wako yani amevutwa na wewe, wewe ndio umempeleka kanisani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Anayevuta watu kwenda kanisani ni Mungu mwenyewe, na akiwahitaji kwa makusudi mengi. Sasa utakuta kwa sababu nini wanawake mnatakiwa muombe Bwana Aongeze kipato kwenu ili muifanye kazi ya Bwana. Ile sadaka unayoitoa unaweza ukasema naomba mume wangu aokolewe, lakini inawezekana akaokolewa ukaja ukamharibu wewe mwenyewe tena. Wapo watu wa namna hiyo, anamharibu. Nimekwambia habari ya gari, waligombana walipokwenda nyumbani, wewe ndio umefanya hivi, tena mimi nisingefanya hivi, wewe mwanaume gani, unaona tumepeleka tu gari. Mwingine akawa anadai, wachungaji wanawaombeaga tu, wao wanapata baraka, nyinyi hampati baraka. Hakuna mtu anayeombewa anazitaka baraka asizipate. Kuna watu walikuwa wazai wanaombewa baraka wanazaa. Kuna zaidi ya mtoto, hela inazidi mtoto. Niwaulize, ukiombewa ukapata mtoto, mshukuru Mungu kwamba na mimi nimepata uzao. Maisha yako haya akamharibu, hawajaanza kudai gari kwenye maombi yao, Baba Mungu, ile ilikuwa ndio sio sadaka ya hiari, tulilazimishwa na mtu asiyemjua Mungu. Wanaanza kuomba hivyo. Sasa unataka Mungu airudishe ile gari? Arudishi. Sadaka ikienda kwa Bwana huwa hairudi, inabaki kutenda kazi iliyokusudiwa huko. Matokeo yake ni nini? Wakaanza kufilisika, wakaanza kusontana. Wewe ndio ulisababisha tunafilisika. Unaanza kudai ile gari. Kwa nini unaidai? Sadaka ya Bwana huwa haidaiwi. Hata ukikaa peke yako, mwambie Bwana nifanye nini kwa ajili ya kazi yako, Bwana atakuonyesha. Na lazima uwe na shukrani, umshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea. Haleluya. Wangapi wana neema ya Bwana hapa? Amen. Wangapi wamejenga nyumba zao? Umejenga nyumba yako kabisa unaishi, nyosha mkono. Wangapi hawana nyumba? Hatutabiri nyumba hapa mpaka ufanye kazi ndio ipate. Hakuna nyumba ya kuokota buleti. Pokea nyumba, pokea magari. Havipo hivyo. Unapokea gari from nowhere. Wapi? Mama Doi, chukua gari hiyo. Samtera, naona simama unadanganya watu. Namshukuru Mungu, baada ya wiki moja nikachukua vifaa vya kiroho, nikavimimina, nikaomba. Baada ya kuomba nimepokea Samtera. Wewe unauza miwa uje ununue Samtera? Mtu alikuwa anauza uji Dar es Salaam anakuambia namiliki nyumba 3 sasa. Hakuna vitu vya namna hiyo. Mungu sio mjinga. Mungu ana utaratibu wake katika kubariki watu wake. Ukimbariki yeye anakubariki. Msifuate mambo ya injili za ovyo, za kudanganywa. Masaa yote uko kwenye TV, usiku kucha unageuka tu. Na jiungamanisha kwenye madhabahu unapoabudu, Mungu atakubariki tu. Jiungamanishe huko. Leo wangapi wanaangaliaga watu wanavyosukuma? Jana mama mmoja amepigwa ngumi mpaka nikasema ningekuwa sio sikilini humu ningemfuata huyo mtu. Anaombewa mpaka anapigwa hapa, alafu anakwenda kudondoka huko, alafu jamaa linamkanyaga. Toka humu kwenye miguu. Yule mama anachezesha miguu namna hii, alafu anaye tu. Ni kwa sababu ya kutokuelewa, na wengi wanapotea kwa sababu hawajui. Kaa kwenye injili ya kweli naye kuzuia wewe usitende dhambi, usitende mambo ya ovyo. Msikilize mchungaji anayekukemea. Usipende kuishi kama mtalii. Mtalii ana uwezo wa kuangalia wanyama wote mradi amelipia. Wewe sio mtalii. Wewe ni mtumishi wa Bwana, unatakiwa msikilize Mungu anasema nini juu ya maisha yako ya baadaye. Hapa tuko kwa ajili ya kumsikiliza Mungu tukijiandaa na safari ya kwenda mbinguni. Mbingu zipo. Haleluya. Wangapi tunaenda mbinguni? Kufanya nini? Unakwenda kufanya nini mbinguni? Amen. Mwingine anasema baada ya shida na tabu tupumzike. Kule hakuna kupumzika, ni kucheza usiku kucha na mchana. Sifu ingawa hutaki kusifu. Ndio maana nikawa nawaambia wamama wenye saizi, muimbe. We mdomo wako huo usiutumie kwa mabaya, utumie kwa kumwimbia Mungu. Unaogopa nini? Mimi kila siku naangalia makwaya, Kuna hawa walioimba utabaki kilo 2, si utabaki kilo 2, wa wapi Mwamanyiri huko. Wanaimba, mamama yanaimba. Nikaangalia kwaya ya Busweru ile ya AIC, mamama yana mvi, hakuna nywele nyeusi ya kichwani, wanaimba tu, wewe eti masaa yote unaswampa tu. Unaswampa tu. Imba. Na nyewe wanaume muimbe. Nani amewazuia? Ukimwimbia Bwana si ndio mambo yako anapata furaha. Bwana anaonyesha mlango pasipo na njia hapo. Haleluya. Wangapi wanapenda kumwimbia Bwana? Tunyoshe mkono tunaopenda kumwimbia Bwana. Mbona hujajiunga na kwaya? Amen. Wamama, nani amejiunga na kwaya huko? Aha, unaona? Hebu tumpigie makofi. Ametoa mfano mwenyekiti wa kina mama. Umeshaanza zoezi? Eti mwenyekiti anapiga zoezi? Na jana alikuwepo. Si unaona? Ajali kazi yake anataka amwimbie Bwana ili Bwana amuinue. Asa wewe kuimba uimbi, mchango utoi, zaka utoi, sadaka utoi, wewe umebaki ni hivi, wakisifu unaimba hivi tu. Lakini wa kwanza kwa majungu, wa kwanza sana kwa mdomo. Haleluya. Mungu lazima akubariki. Eti unapomwimbia lazima Mungu akubariki. Unapomchezea lazima Mungu akubariki. Mimi nisingekuwa mchungaji hapa, mambo mengi ungekuwa unaniona naimba. Mwana kwaya mzuri tunaimba. Wamama, tafuteni kazi ya kufanya kanisani. Mnanisikia wapendwa? Tafuta kazi ya, usiwe mtu wa kukaa kaa tu na kutembea. Utafute kazi uifanye na Mungu atakubariki. Wangapi wangeomba Bwana awajulishe juu ya wito wao? Amen. Amen. Wangapi wangeomba Bwana awajulishe juu ya wito wao? Haleluya. Pigie Bwana makofi. Akujulishe kwa namna gani? Kamuulize, we Mungu ndio uliyeniita au niliitwa na mtu mwingine? Mungu atakwambia mimi nimekuita. Na akishakwambia nimekuita atakuonyesha mambo ya kufanya. Tukisoma Yeremia, tumalizie Yeremia pale afu twende kuomba. 33 mstari wa 3. Aliyefika asome Yeremia 3 30, Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo.
Amen. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia,
Niite nami nitakuitikia,
nami nitakuonesha mambo makubwa
nitakuonyesha mambo makubwa
magumu usiyoyajua.
magumu yasiyoyajua. Huyo ni Mungu anatumia kinywa cha nabii Yeremia. Haleluya. Kwamba atakuonyesha mambo makubwa na magumu sio. Kwa hiyo unapomuita Mungu kuna mambo anatakiwa akuonyeshe wewe. Wakati Samueli anaitwa kuna mambo alitakiwa aonyeshwe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu anapokuita kuna mambo anataka akuonyeshe. Saa nyingine umekwama katika sehemu fulani, anatakiwa Mungu akuonyeshe. Kuna mambo magumu usiyoyajua wewe mpaka Mungu akuonyeshe. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyatende uyatendi mpaka Mungu akuonyeshe ndipo utende. Haleluya. Haleluya. Tusimame. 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 Na wakati tumesimama, nitakapomaliza kuomba, naomba Shema siweke kikapu hapa.